Majina naitwa Mwinjilisti Justus Gospel, na nataka kushukuru Mungu kwa sababu wakati tulianza hii safari ya mwezi mzima hapa tuliongea na mchungaji na tukaanza hiyo safari vizuri mpaka siku ya mwisho ya siku ya leo ambao tumemaliza mwezi mzima vizuri. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Unajua Mungu anasema ya kwamba kama umeokoka, wacha ndio yako ibaki na la yako ibaki la.
Ndio. La.
Na wakati hii safari Mungu alituelekeza hapa mahali ya mwezi mzima, tuliwachana na mambo yote. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ili tukaweze kutazamia mahali penye tumetumwa.
Yes.
Kuna kitu nataka niwaeleze. Wakati Mungu anakutuma mahali, hakutumi tena uangalie nyuma.
Mm.
Shida ambayo tunakuanga nayo ni wakati Mungu anakutuma na kuangalia nyuma.
Yes.
Mnakumbuka yale mambo ambayo alipata Lut.
Yes.
Mungu alimwambia atoke Sodoma na Gomora apone, lakini yeye akaangalia nyuma na hapo akageuka akawa nini?
Nyuma.
Jiwe la chumvi mpaka saa hii liko hapo mahali. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Inamaanisha nini? Wakati Mungu amekutuma, kama sisi tuko na mahali huduma huwa tunahudumu, lakini kwa nini Mungu anatoa pale anatuleta hapa? Hataki tuna wakati tuko hapa bado tunafikiria mahali tumetoka.
Mm.
Hatuwezi fanya kazi ya Mungu vizuri. Wakati Mungu anakupatia mission yote unaenda na anakuambia kwamba unatoka hapo unaelekea Zimbabwe, hataki tena ufikirie mambo ya Kenya because kuna watu ambao amewacha hapo Kenya wenye wanafaa kushughulikia na mambo ya nini? Ya Kenya.
Ya Kenya.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
So wewe tazama mahali umetumwa, lakini ukitoka hapa na bado unafikiria mahali nyuma, hautafanya vizuri.
Mm.
Na sisi tunashukuru kwa sababu tumekuja hapa na mkatukaribisha kwa muda wa mwezi mzima. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Kwa sababu gani niwashukuru? Kuna mahali penye unaweza enda. Unajua mimi nimewaambia kidogo, nimetembea kwa makanisa. Kuna mahali penye unaweza enda hata tu kuhubiri ni muujiza. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Amen.
Hata tu kusimama kwa ile madhabahu tu dakika tu 5 ni muujiza. Pale mahali inakuwa ni pastor ndio Mungu pale, kila kitu ni yeye. Lakini hapa nimeshukuru ya kwamba tangu tulipopatana huyu mchungaji siku ya kwanza nilimuona kama mtu ambaye ameamua kufuata Mungu kabisa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na usiangalie hapa mahali, wachana na hizi vitu ambazo naona hapa. Angalia ndani kile kitu ambacho kiko ndani ya mtumishi chenye anatoa. Mimi najua kwamba mko na mtumishi mzuri sana. Mtumishi ambaye atakwambia ukweli, mtumishi ambaye atakukosoa, si hata kwamba ataenda kuongelea nyuma, hapana. Watu ambao tuko nao wengi wanapokuona na makosa hawakuambii, wanaenda wanakusanya watu wengine wawaambie makosa yao, wanakuwa wamekusaidia. Lakini mtumishi mwenye anakuambia kwamba hapa ni mbaya, tuende hivi, mtumishi ambaye anajikosoa yeye mwenyewe, anakosoa watumishi wengine, huyo si ni mtumishi wa ukweli? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
So mimi nashukuru kwa sababu vile mmetukaribisha na tutaendelea kukuja mahali hapa, na nyinyi pia mkisikia sauti ya kwamba mkuje mahali penye tuko, mtaangalia nyuma.
Hapana.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukiambia kwamba unafaa kutoka, toka. Kama ni mke amebaki, wachana na mambo ya mke. Kama ni mume atakuwa amebaki, we kuja, wachana na mambo ya mume na watoto. We ndio Mungu amechagua.
Amechukua.
Bwana asifiwe sana. So ninashukuru kwa sababu lengo letu, ukiona tunafanya hii mambo yote, lengo letu ni moja.
Amen.
Tuwe na ibada moja. Ibada ambayo iko na Bwana mmoja, iko na Roho mmoja na ubatizo mmoja. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na imani moja ya Yesu Kristo.
Yes.
Mambo ya dini hatuko ndani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mradi tunaabudu Mungu wa ukweli. Mambo ya dini ati mimi ni Waanglikani, mimi ni Mkatoliki, mimi ni wa Deliverance. Mradi tunaabudu Yesu aliye hai. Kuna haja tena utuambie mahali umetokea.
Amina. Hapana.
Lakini tunataka tufanye hivyo katika ukweli. Hatuwezi fanya hii kazi ya Mungu bila ukweli. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Ukweli ndio unatuongoza, na ukweli haujalishi kwamba wewe ni askofu, wewe ni mtume, wewe ni mwinjilisti. Ukweli unapokuja unakuja kutufundisha vizuri. Kama siku ya leo mtumishi amenifurahisha sana. Mtumishi amesema kwamba watu wengi tunafanya vitu wakati tunaona watu wako mbele yetu. Na ni ukweli, kusema ukweli, hiyo ni ukweli. Watu wengi watu tunafanya mambo mengine mazuri wakati tuko mbele ya watu. Lakini tukiwa peke yetu, kusema tu ukweli. Juzi nilikuwa naambia watu ambao nafanya nao kazi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ya kwamba tunaingia kwa kazi, sisi ni mapasta, lakini tunatoka kwa hiyo kazi tukienda mpaka hata watu hawajui kama ni mapasta. Because vile vitu ambavyo tunafanya pale vinaashiria kwamba hata watu hawajaokoka. Na hata mtu akikuja asikie ukisalamia Bwana Yesu asifiwe na usema amina, huyo mtu anaweza toroka. Kwa sababu gani? Kweli vile vitu ambavyo ulianza kufanya kwa hiyo kazi kuanzia asubuhi Na mtu akuje jioni asema tu huyu ni pasta akusalamie, hata wewe mwenyewe utatoroka. Kwa sababu gani? Hatufanyi vitu vizuri wakati tuko peke yetu. Lakini tukiona watumishi wameingia, kama siku ya ibada, mkusanyiko, siku ya ibada, mahali hapa kuabudu, hapo ndo tunajitoa. Na hiyo ni vitu ambao tunafanya hata sisi watumishi. Tunafika mahali wewe ni mtumishi, lakini unatoka pale kama mtu ajue kwamba wewe ni mtumishi, because unafanana na watu wa Arsenali vile Shadrack amesema. Watu wa Arsenali unajua wanafanana. So unajua watu wa ODM vile wanafanana pale nini kwa ile uwanja pale. So ukienda hata kazi unafanana hao watu. Sasa unatoka pale hakuna wokovu, umetoka tu pale watu wakijua kwamba sisi ndio Sifuna. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini ukweli sisi ni watu wa nani? Wa Yesu. So mimi nawashukuru kwa vile mmetukaribisha kwa muda wa mwezi mmoja, na nimeshukuru sana mchungaji.
Amen.
Tumefurahia sana kwa sababu sio makanisa yote huwa wanatukaribisha. Mimi nawaambia ukweli. Na sio makanisa yote yanatupatia nafasi ambayo tumepata hapa mahali. Bwana sana.
Amen.
Tumekuja hapa mahali tumejisikia tuko huru. Umeona kwenye tukiwa na wasiwasi. Lakini mahali pengine unaenda na hata unaambiwa cha kuhubiri. Na usikuhubiri ukataja mchungaji. Useme ya kwamba viongozi wako na shida. Wewe sema tu washirika, watu wafanye hivi, lakini ukisema mchungaji ama useme tu wa viongozi wa kanisa mrekebishe, unaambiwa kwamba siku nyingine hautasimama kwa madhabahu. Lakini hapa hakuna kitu tumepimiwa. Hapa tumetoa injili yote na tunashukuru. Hata nyinyi mkikuja mahali penye tutakuwa, msikuje kupimia injili. Mungu akikwambia sema ukweli, sema. Ukinipata mimi umenisaidia kuniweka katika njia ya mafundi, na Mungu awatende mema. Nimefurahia sana mchungaji.
Amina.
Haleluya.
Amen.